What's up ladies and gentlemen, mimi naitwa Dennis Ngira, nini Arusha Online Radio. Niko na simtaji jina, atajitambulisha mwenyewe alafu tutapiga story mbili tatu hapa. So stay tuned. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mwanangu, fresh kabisa.
Kama kaa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Norbert.
Nobody. Arusha hapa hapa au nje ya Arusha?
Hapana, kwa asilia ni nje ya Arusha, lakini kwa sasa niko Arusha hapa kidogo.
Harakati.
Harakati fresh zinaendelea hivyo mdogo mdogo.
Sasa labda kuna mtu anakuangalia anasema jamaa amekaa Arusha, yeye yuko labda let's say yuko hapa hapa Arusha au yuko nje ya Arusha na maisha ana struggle struggle sana. Wewe unamwambiaje atoke magetoni au yani kuna namna fulani anatakiwa achangamke, sio?
Mm. Yeah, sure. Kwa kawaida vijana wengi wa kisasa unajua kwa maeneo tofauti sana na Arusha. Arusha tokea nimekaa nimeona vijana wengi wana harakati, au sio? Lakini kwa vijana nje ya Arusha wengi wamelala bado. Unajua mtu anafikiria kama vile kawaida, lakini kiuhalisia kijana yoyote lazima atoke magetoni aje apambane, na hiyo ndo msemo wa sasa wa vijana.
Slogan, lazima watu watoke magetoni.
Sure.
Wewe ni nani ambaye unaniangalia alafu hujatoka magetoni, yani kijana uko Arusha, uko Dar es Salaam, uko popote unapoishi, utoke magetoni na unaniangalia sasa hivi?
Yeah.
Jamaa akasema ndo lazima sasa hivi kutoka magetoni lazima tutatumia fimbo, au sio?
Yeah.
Kuna muda ambao mtu anakuwa yuko labda Dar es Salaam, anasema hapa nilipo Dar es Salaam ndo maisha nitaanzia hapa hapa. Wewe unamwambiaje mtu anakaa Dar es Salaam afu anaona kama hapo hapo labda anaweza akafanikiwa?
Hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka hiyo imekaa vibaya. Kwa sababu gani? Kama mimi mwenyewe hapa sio asili yangu Arusha, au sio? Mimi nimetokea Iringa, kutoka Iringa nikaenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam nikaenda Mbeya, sasa niko Arusha. Hiyo yote ni katika harakati za kutafuta tu maisha. Na kwa tafsiri hiyo maanake kijana yoyote wa kutafuta maisha lazima wewe unaweza kuzunguka. Ukiona akili yako umeiweka sehemu moja, unatulia sehemu moja, alafu unataka kujihakikisha kwamba wewe ndo hapo hapo, hiyo haifai.
Yeah,
Kwa lazima uzunguke, upate akili mpya, ufungue kichwa, upate changamoto mpya, challenge, watu tofauti, ndo akili pia inakuwa.
wengi wanalalamikia swala la support. Inakuwaje? Ulipata support uka move on au ulijishika mwenyewe ukasogea mwenyewe mwenyewe?
Kwa kawaida hata mimi mafikirio hayo mara ya kwanza nilikuwa nayo kwamba lazima kidogo uwe upate support ili ndo utoke hapo ulipo uende sehemu nyingine. Ila kwa kawaida hakuna mtu anayemsupport mtu kama hana kitu chochote mkononi. Yaani mimi nikikuona wewe una shilingi 50, lazima nitakuongezea 100 ili niwe 150. Lakini nikikuona una sifuri, hata nikikupa 100 utaitumia tu, huwezi kufikiria kuiongeza.
Of course ni kunakuwa na changamoto zinatokea, na ni changamoto gani ambazo unakuwa unazipata kipindi ambacho unajitafuta?
Changamoto namba moja kwa vijana kwanza hasa ni discipline, kuwa na ile nidhamu ya kitu unachokifanya. Kwamba ukiwa na nidhamu, ukiwa na hela, ni jinsi gani unaweza kuimaintain hiyo hela yako, ukaiweka, ukafanya vile vitu unavyotaka. Kitu cha pili ni ile mikumbo, groups za watu, nini, ile mtu anataka kufanya kama mtu mwingine anavyofanya, au mtu anataka kufanya kama alivyoona sehemu fulani, mitandao ya kijamii nini. Lakini ukiweza kuvimaintain hiyo vitu vyote, una uwezo wa kupashu kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine.
Hebu mwambie kijana anayekuangalia sasa hivi faida gani ambazo unazipata kipindi ambapo unaamua kwenda kujitafuta?
Namba moja, kwanza unakuwa una uhuru. Ukiwa na uhuru maana yake nini? Kwamba una kitu ulichokipata ni cha kwako obvious, na una uwezo wa kukifanyia chochote unachoamua wewe, kuliko yule mtu ambaye bado hajajitafuta, au kuna kitu anakitegemea labda kutoka kwa sehemu fulani au kutoka kwenye group la watu fulani, lakini ukikitafuta mwenyewe unajua uchungu wako, kwa hiyo unajiamini, unakuwa free kufanya chochote. Namba mbili, tunaweza tukasema ni kwamba unakuwa mfano mzuri mbele ya vijana wenzako.
Sure.
Kwa hiyo unakuwa mfano mzuri hata kama ukiondoka hilo eneo bado historia yako inabaki pale pale kwamba jamaa alijitafuta, amefight, amepata na sisi tunaweza.
Alikuwa anafanya
Kwa hiyo unaweza ukawa mfano mzuri. Namba tatu ya mwisho, pia unaweza kutengeneza maisha yako ya baadaye ya kizazi chako. Yaani kama mimi nimetafuta, maanake obvious nitamfundisha mwanangu atafute, mshikaji wangu atafute, mwanangu atafute, mama, baba, wote wanakuwa wanazungukwa na ile tabia ya kutafuta, kujitafuta mwenyewe kutoka magetoni.
toka magetoni. Bana, naona unasikia mambo kama haya. Vijana wengi kwa asilimia kama 95 hivi au tuseme 90 wakizipata hela cha kwanza ni starehe. Wewe unawaambiaje vijana?
Starehe obvious, kuna muda wa kujiridhisha moyo, yani kwamba nimepata walau sasa nijipongeze, lakini Kuna limit, ndo pale pale tunarudi kwenye nidhamu, kwamba usipokuwa na nidhamu ya kufanya kitu chochote hauwezi kufanikiwa. Starehe zipo kwamba bana, nimepata hela yangu, labda nataka nile, nataka ni spend, nataka nisafiri, lakini kama ukishindwa kuzimaintain hizo vitu vyako, obvious lazima utashindwa. Kwa hiyo starehe ukiizidisha haifai tena.
Starehe haifai, tutoke magetoni hata kwa fimbo jamani, tutoke magetoni. E bana, huyu ni Norbert anaendelea kutupa madini kwa vijana ambao mko nyumbani, uko kwa mamako, uko geto, toka magetoni nenda fight. Changamoto umewambia, faida tushawaambia, starehe pia tumewaambia, lakini kuna kitu hatujaambia, njia ambazo sawa sina sapoti, lakini njia gani ambazo zitanitoa hapa niende nikajitafute. Of course naenda Dar es Salaam, sina mtu wa kukaa naye au sina ndugu nje ya mkoa, naenda kuishije?
Obvious. Kwanza, kitu cha kwanza, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanikiwa labda tuseme asipokuwa na watu, yani asipohusisha watu. Unaona bana. Kwa kama wewe kijana umeamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, obvious inabidi wahusishe watu. Pale mimi nikija kama hapa Arusha, nilikuwa sina mshikaji, sina ndugu, sina nini. Ila unapofika hapa, kutokana na yale mazingira yako ya kufight, nidhamu, kuwaheshimu watu unawakuta, kuwapa watu misingi yao, kuwa na limit, kuwa na nini na boundaries, inakufanya mtu ukakubalika sehemu moja, au sio? Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa ukaenda sehemu, lakini wale watu uliowakuta pale ndio watu wao wanaokufanya utoke.
Sure.
Yani sio watu unaenda nao, hapana. Watu utawakuta na ndio watakufanya utoke.
Okay.
Kwa hiyo ni selection nzuri ya washikaji, au sio? Selection nzuri ya mazingira na selection nzuri ya kitu unachokifanya.
Sasa nilikuwa napita mtandaoni nikakuta mahali wameandika Arusha ni Geneva of Africa.
Geneva of Africa.
Kuna Dar es Salaam ni kubwa kuliko Arusha, kuna mikoa mingi ni mikubwa kuliko Arusha.
Exactly.
Unaizungumziaje Arusha kwa muda uliokaa?
Chuga bana, moja ni watu walioko Chuga. Watu wanasema Chuga ni wakorofi na nini, ila nadhani kutokana na mipaka yao, ila Chuga ni watu wenye upendo sana.
Sure.
Moja, alafu ni mazingira mazuri sana ya kutafuta, kwa sababu kuna hali ya hewa nzuri, au sio? Kuna mazingira mazuri ya kukaa, eh? Au sio bwana? Alafu pia kuna harakati nyingi unaweza kuzifanya. Yaani harakati haiwezi kuwa limited na harakati mbili au tatu. Kuna harakati nyingi sana unaweza kufanya na zinaweza zikakutoa. Kwa hiyo mimi naunga pia mkono kwamba Arusha is the Geneva of Africa.
Arusha is a Geneva of Africa. E bana, umemsikia jamaa hapa akisema Arusha watu wachuge kwanza wanaga ugomvi, kazi ni unlimited, utafanya, utakuwa huko na amani ya kutosha.
Yeah.
We ni nani uko mbali afu hujafika Arusha? Mdani wako hujachelewa bado. Mimi naitwa Dennis Ngira, huyu alikuwa anaitwa Norbert. Tumepiga naye story mbili tatu, lakini cha msingi kabisa ni wewe kutoka magetoni. Till next time, bye bye.